Nashauri watazamaji, wasikilizaji kwenye njia ya mtandao na sisi tulioko hapa, ukikaa kwenye msingi kila kitu kitakuwa sawa. Kwenye Mathayo 27:24 anasema mtu mwenye akili ni yule ambaye amesikia maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi. Huyo amejenga kwenye mwamba. Wote hawa wawili asema kuna mpumbavu alijenga nyumba kwenye nini? Kwenye mchanga, na mwerevu akajenga nyumba kwenye nini? Kwenye mwamba. Na neno Biblia ikasema kila anayesikia neno na kulifanya huyo amejenga kwenye nini? Mpumbavu ni yule ambaye amesikia neno lakini hajafanya chochote. Zote ni nyumba. Kwamba hapa ili andiko nalipenda sana. Zote zinatoa tafsiri nzuri. Zote ni ndoa. Lakini ndoa itakayosimama ni ile itakayosimama kwenye misingi ya neno la Mungu. Zote ni ndoa, lakini ili andiko linaonyesha kwamba hizi zote ndoa zitapigwa na zoruba. Zote zitapigwa zoruba, haiepukiki. Matatizo hayaepukiki kwenye ndoa yoyote, yapo. Lakini nyumba itakayosimama ni ile ambaye misingi yake ni ule mtu mwenye mwerevu ambaye amesikia maneno kama alivyoyasikia leo akayafanyia kazi. Kama ambavyo leo wengi wanasikia lakini hakuna ambao hawatafanyia kazi, hawataweka kwenye matendo. Ni wapumbavu. Sio mimi nimekuita mpumbavu, the Bible nimekuita mpumbavu, wewe ambaye unajua kila kitu lakini hufanyi chochote. Utakutana na matatizo na utadondoka.